Mimi naitwa Noel Nanyaka, ni mkurugenzi wa shirika la LIWOPAW au kwa kirefu kwa maneno ya Kiingereza Liwale Women Paralegal Aid Unit. Mimi ni mkazi wa Liwale sasa hivi, lakini nilihamia hapa kutoka wilaya ya Kilwa nikiwa mfanyakazi. Kwa kipindi nilichofika hapa tangu mwaka 1983 naona maendeleo ya Liwale ni makubwa. Nikisema naona maendeleo ya Liwale ni makubwa, kwa mfano wakati nimekuja hapa Liwale nilikotokea Kilwa, nilikuta hali ya shule za msingi hazikuwa kama ilivyo sasa hivi. Nakumbuka wakati huo tulikuwa na shule 35, lakini sasa hivi tuna shule 56 hapa wilayani. Vile vile hali ya usafiri, wakati ule ukitaka kusafiri kutoka hapa kwenda Nachingwea ilikuwa inachukua mtu hata siku mbili hujapata gari kwenda Nachingwea, lakini sasa hivi sidhani kama kuna mtu anatumia siku mzima kabla hajapata usafiri kutoka hapa kwenda Nachingwea. Vile vile hali ya upatikanaji wa huduma muhimu, kwa mfano mambo ya maduka. Kipindi hicho mimi nimehamia hapa, hapakuwa na maduka kwa ajili ya kuhudumia wananchi kama tunavyoona sasa hivi. Kulikuwa na maduka machache tu ambayo yalikuwa ni mali ya watu binafsi na yalikuwa katika eneo lile linalozunguka soko, hasa ile milango 10 inayoangalia upande wa mashariki pale sokoni. Kwa hiyo na maduka yale yalikuwa nafungwa yanapofika saa 12. Kwa hiyo kama ulikuwa hujapata bidhaa muhimu ifikapo saa 12, basi ilibidi usubiri mpaka siku ya pili yake. Lakini sasa hivi bidhaa hizo zinapatikana kwa urahisi na maduka yako mengi, na vile vile hata huduma zingine za kiafya. Wakati nakuja hapa utakuta kwamba hakukuwa na zahanati nyingi katika wilaya yetu, lakini sasa hivi nafikiri katika kila kijiji unaweza kukuta kuna zahanati na watu wanapata huduma ya afya kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kweli tangu wilaya imeanzishwa, wilaya ya Liwale, maendeleo yaliyopatikana ni makubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma kabla haijawa wilaya. Sasa baada ya kwa kipindi cha miaka 10 kijacho, mimi ningeomba wananchi wa Liwale tuweze kushirikiana na viongozi wetu, kwa sababu haya maendeleo yote niliyoyasema yametokana na ushirikiano uliokuwepo kati ya wananchi na viongozi wetu wa serikali na chama. Kwa hiyo ningeomba vile vile baada kwa miaka 10 ijayo tuweze kutoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wa serikali kusudi tuweze kujipatia maendeleo zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Daya Chikawe, mratibu wa kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto Liwale. Shirika hili lilianza mwaka 2005 mwezi Mei katika wilaya yetu ya Liwale. Kabla ya shirika la msaada wa kisheria wilaya ya Liwale kuanzishwa, changamoto kwa jamii zilikuwa nyingi. Wanawake walikuwa jamii kwa ujumla ilikuwa haitambui haki zake wala mahali pa kuzidai, lakini sana sana wahanga wa hili walikuwa wanawake na watoto. Mwanamke alikuwa anaweza akapewa talaka asijue la kufanya, akatelekezewa watoto. Mwanamume hatoi huduma za matunzo lakini hajui la kufanya. Lakini pia changamoto ilijitokeza kwenye masuala ya mirathi. Baba mwenye nyumba anapofariki kuna watoto labda 8, 10, lakini anatoka mdogo wake marehemu anakuja kujifanya kumrithi yule mwanamke. Kwa mila zetu za Kingindo unarithiwa. Ukisharithiwa mwanaume anakurithi wewe pamoja na mali zako. Kwa hiyo watoto walikuwa wanakosa haki zao kwa sababu mume yule anayekurithi anakuwa na watoto wengine kwa wake zake wengine, ile mali baadaye anaiendeleza, kama ni mashamba yanakuwa sio tena ya watoto wako. Lakini tangu tuanze shirika hili mwaka 2005, mabadiliko tunayoyaona ni kwamba wanawake wengi wanapofiwa na waume zao, wanapoona dalili za kunyang'anywa mali zao, huwa wanakimbilia kwenye kituo cha msaada wa kisheria, hatimaye mahakamani na haki zao wanapata. Lakini mafanikio mengine ni ile mila ya yetu ya Kingindo ya kuolewa binti anapokuwa mdogo, yani kuchumbiwa binti akiwa mdogo au anakuwa mwanafunzi akiwa na mume nyumbani, mila ile imeshatoweka. Lakini pia ile desturi ya waume zetu wa Kingindo kuoa wake 6 mpaka 10, 7, 8 kidogo inapungua. Sasa hivi tunaweza tukaolewa wanawake labda 3, 4, kwa sababu wanaume nao tumewaelimisha kwamba kuoa wake wengi sana zaidi ya vile Mtume Muhammad alivyotaka wanawake 4, ukaoa zaidi ya pale, kwanza unatenda dhambi, lakini jambo la pili unakuwa na mzigo wa watoto wengi, unashindwa kutoa huduma za matunzo kwa watoto wako. Kwa ujumla wake, mafanikio tunayoyapata ni kwamba watu au jamii inakuja kwenye kituo cha msaada wa kisheria kupata elimu, lakini pia tunafanya mikutano vijijini ya elimu ya kisheria. Pia matokeo mengine ni kupungua kwa vitendo vya ukatili Baada ya sisi kutoa elimu, kwa sababu vitendo hivi zamani vilikuwa vingi vya ukatili na mtu alikuwa ananyamaza kimya kwa kuona aibu kutoa taarifa au hajui mahali pa kuripoti, lakini kwa sasa akina mama, watoto wanaweza kuripoti ustawi wa jamii, LIWOPAU, wengine wanakwenda polisi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili. Miaka 46 ni mwaka 75 hadi leo. Nikizungumzia miaka 46, mimi mwenyewe nilikuwa darasa la 7 wakati wilaya ya Liwale inakuwa wilaya. Kabla ya hapo ilikuwa wilaya ya Nachingwea. Kwa ujumla wake maendeleo yapo. Kwa mfano, wakati ule wa zamani mtoto alikuwa anaisoma lami darasani tu, lakini lami hajaiona. Lakini sasa hivi mtoto anaijua lami, hata kama anatoka kijijini anaona kwamba lami iko hivi. Maendeleo kwa ujumla wake mimi niseme yapo. Kulikuwa hakuna nyumba Liwale za matofali, lakini sasa hivi kuna nyumba za matofali, nyumba za miti zimeondoka, zinaondoka kabisa taratibu taratibu. Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Lakini pia shule zilikuwa chache alafu sio bora. Sasa hivi shule ni bora na zimezidi kuongezeka. Lakini pia hata huduma za afya, kulikuwa hakuna vituo vya afya, ni hospitali tu ya wilaya ambayo ilijengwa majengo ya kama kituo tu cha afya. Lakini sasa hivi kuna vituo vya afya viwili, tuna kituo cha afya Kibutuka, tuna kituo cha afya katika kata ya Makata, kijiji cha Mpengele. Hayo ni maendeleo ambayo akina mama tunayaona na tunafaidika nayo. Pia sasa hivi shule zetu zimekuwa bora kiasi ambacho hata mwalimu hawezi kuomba kuhama. Zamani walimu walikuwa wanahama sana kutokana na mazingira, lakini vijijini sasa hivi unapanda gari unaenda Mlembwe, unapanda gari unaenda Mkutano. Tofauti na zamani mwalimu alikuwa anakuja kwa baiskeli kutoka Mpigamiti hadi Liwale. Kwa hiyo ukimleta mtu wa huko mbali huko alikuwa anashindwa kukaa huko, anaomba uhamisho, anarudi kwao. Kwa hiyo wilaya ilikuwa na upungufu wa walimu. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi kama wasaidizi wa kisheria, mimi kama msaidizi wa kisheria na wenzangu tunasema kwamba maendeleo yapo na yanazidi kuongezeka. Ila sasa tu ni shauri serikali ingetuharakishia taarifa hizi za barabara ya Nangurukuru Nachingwea, kwa sababu hicho ni kikwazo chetu kikubwa kiuchumi.
Mheshimiwa mbunge wa Liwale, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kwanza mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu na barabara hii ni mwaka wa tano, barabara na Nangurukuru Liwale ni mwaka wa tano inatengwa fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na hazijawahi kuletwa.
Uliza swali, taja barabara unayotaka ijibiwe.
Nangurukuru Liwale fedha hazijawahi kuletwa tangu zinatengwa miaka yote mitano.
Swali lako ni nini?
Ni lini serikali italeta fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara Nangurukuru Liwale?
Aya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la nyongeza ndio lilikuwa swali la msingi na serikali imetenga shilingi milioni 548.603 na tumesema taratibu zote zimekamilika, muda wowote inatangazwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.